Pasi mtambalizo na imepokelewa tena na Jezi Ducapel Moloko, anaendelea kudrive na ijaza ndani kule, anaotoa nje. Nader Ghandri kona de Rades hapa Tunis. Madhambi amefanyika, mwamuzi ameng'amua. Alikuwa anapita mbele yake na mpira Adem Gareb, yule Taufik Sherif. Bernard Morrison kutoka nje ya picha kuchezea akiwa analalamikia kwa line kwamba amefanyiwa madhambi, lakini Khalid Aucho anamwambia hapana, arudi. Haya. Azuni Lari ameijaza ndani, kuna cheza kwa kichwa, mpira ule unakwenda nje baada ya Larry Azouni kuijaza ndani, karuka juu na mpira ukakosa target. Zuhair Edhawad, madhambi amefanyika tena, amefanya Bernard Morrison, amefanya madhambi na yuko chini Skander Abid, fullback right ya Club Africain, nyota mwenye bao moja kwenye kampeni ya CAF. Haya, wameshapokwa kwa kasi. Faisal Salum Abdallah atakwenda kuchukua mpira ule, lakini amekaa imara Ghandri Nader. Kiangalia ni kipande cha mtu anaulinda mpira na Faisal Salum ametafsirika amefanya madhambi. Nader Ghandri naye ana bao moja, lakini alifunga kwa mkwaju wa penalty katika mchezo dhidi ya Kipanga. Aliuzuia mpira, lakini wakati anaendelea kuulinda Faisal Salum Abdallah akafanya foul. Kapitisha mali katika njia ambayo ameionyesha Jezi Moloko Ducapel, kampitisha mpinzani, ameupokea katika half space. Kibwana Shomari anaojeza ndani huko, anakamata mlinda lango Hassan Moez. Hassan Moez, bravo, wala haukumteleza. Fantastic pass kutoka kwa Faisal Salum Abdallah, Zanzibar finest, lakini akakaa imara Hussein Moez. Nixon Job wa pili ni Jezi Moloko Ducapel, mpira umepotea. Khalid Aucho kenda kuslide. Hey, benchi limenyanyuka. Benchi limenyanyuka na Khalid Aucho anaonyeshwa kadi ya njano. Kuonyeshwa kadi ya njano. Alikwenda, lengo lilikuwa ni kwenda kuslide kucheza mpira. Interception, lakini akajikuta kwa Faisal Salum Abdallah, Salum Abubakar, Babu Kaju mpaka umfute. Alichokifanya ni kumpunguza kasi na yeye anapunguzwa, anaonyeshwa kadi ya njano. Nilikwambia jana ya Club Africain ikiwa takriban misimu mitatu hivi iliyopita, alikutana na Bernard Morrison na akafanyiwa madhambi. Nishojaza mpira mrefu ndani huku na ucheza Yannick Bangala. Jezi Moloko Ducapel amefanyiwa madhambi Jezi. Tazama namna ambavyo anasogea na mpira lakini mpinzani akakataa. Taufik Sherif sambamba na USM Alger, Rayon Sport, Gor Mahia pamoja na wao wenyewe ambao walimaliza nafasi ya mwisho katika msimamo. Salum Abubakar kwa anataka kuondoka na mpira lakini mpinzani ambaye ni Abdel Nur Belhusni akakataa, akafanya madhambi dhidi yake. Na kwa mazingira, tazama namna ambavyo anakwenda nje, ishara inaonyesha kama Ghandri anaweka mpira mrefu mbele kule. Amri jaribu kusogea tena, ananyosha mpira ule lakini ni rahisi. Namna ambavyo alisogea na akapiga shuti lakini alikuja vizuri katika daruga lake Abdel Nur Belhusni, na mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika playoff. Kipenga cha mwamuzi kimepulizwa. Kipindi cha pili dakika 45 za lala salama hauhesabiwi.
Katika ile mikupuo mitatu ya mabadiliko amefanya madhambi Jezi Moloko Ducapel, jezi nambari 7 kutokea upande wa kushoto, aliweka mali kwenye defreezer takupita hivi, lakini Jezi Moloko akakataa. Adem endelea kusogea tena, amefanyiwa madhambi na Jezi Moloko Ducapel. Aliamua kumpunguza tu mpinzani baada ya kuona anasogea mbele zaidi, ingawa mbele yake kulikuwa kuna Kibwana Shomari, ila kuwa na usaidizi pembeni yake. Haya, Larry Azouni anakataa, anakataa Djigui Diarra na anaondoshwa kwenye eneo la hatari. Clearance ile, Djigui Diarra alikataa kombora hili la Larry Azouni kwa ushirikiano mzuri na Salama Abubakar. Mashabiki ni wengi wamejitokeza, mashabiki ni wengi, na namna ambavyo Khalid Aucho alipelekwa chini. Hao mashabiki kama nilivyokuambia awali kwamba ndio timu yenye mashabiki wengi zaidi kwa tathmini ya haraka nchini Tunisia. Katika jiji hili la Tunis ndo mashabiki wengi zaidi walipo, maana ndo makao makuu ya club, kama ilivyo pia kwa Esperance de Tunis ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, endelea kusogea na mpira Abdel Nour Bel Husni naingia ndani ya box ile, takuweka ndani, lakini anakaa imara Djigui Diarra, namna ambavyo alikuwa anasogea Abdel Nour Bel Husni. Zuhair Zawadi amejaza ndani kule, anacheza kwa kichwa mpira ule juu juu na kwenda nje, anakwenda bench. Ali Amri jezi nambari 9 anaingia jezi nambari 8, nambari 28 ameshaianza haraka haraka. Larry Azouni anaipiga ndani kule kwenda kukamata kucheza mlinda mlango, clearance unaondoshwa kwenye eneo la hatari. Jezi Moloko anakwenda kuulinda mpira, bado yuko nao Moloko. Jezi Ducapel ni Moloko, namna ambavyo alikuwa anageuka, alikuwa anamtafutia tu mazingira ya kwenda chini. Mafanikio makubwa ambayo wako nayo Club Africain ni kubeba ubingwa. Huyu ndo Saber Abdellaoui ambaye baada ya kukosekana kwa Jean Bertrand Georges, na hili ndo jaribio ambalo lilitengenezwa na Abdel Nour Belhusni baada ya makosa yaliyofanyika ya kiulinzi. Yuko chini Jezi Ducapel Moloko kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kutoka katika benchi la ufundi la Club Africain, utulivu hakuna. Na hii ndio Larry Azouni alijaza ndani kule, Djigui Diarra akakataa akaenda kupangusa mpira ule, lakini mpira wa pili pia ambao ulipigwa ukafanyiwa clearance, uliondoshwa katika eneo la hatari. Kibwana anakwenda kurusha mpira. Stephane Aziz Ki, mwamba huyu hapa amenyanyuliwa na amegeuza jezi, wanamwambia wenzie inabidi aivue alafu aivae tena. Ukimwona tu unajua leo shughuli ipo. Ule na umefika Ghazi Abdelrazek amekwenda kupokea tena Ben Yahya na amefanyiwa madhambi. Sure Boy kenda kumwomba pale mwamuzi asitoe kadi ya njano. Ilikuwa ni Ben Yahya ambaye ameingia kwenye kipindi hiki cha pili, alikutana na mguu ule wa Job Dickson. Ujaza mpira mrefu ndani huku Gandere anaucheza kwa kichwa. Wa pili ni mlinda lango Djigui Diarra Faransa. Ijaza ndani kule, cheza kwa kichwa tena, anaondoshwa clearance. Ilikuwa hatari langoni. Bingwa mwaka 1991, na tukio lilivyotokea alienda pale Djigui Diarra akakutana na mpinzani akagongana naye. Tazama mpira kwenda na mpinzani akaenda pale akamgusa Djigui Diarra. Tu anatambulishwa mchezoni Stephane Aziz Ki, lakini kuna zogo inaendelea uwanjani kwa wachezaji wa Club Africain, wamekwenda kupeleka pressure fulani kwa mwamuzi. Wakati huo Jezi Moloko Ducapel yuko chini. Ilikuwa kila mpira ambao watakutana na mchezaji yoyote wa Yanga wako chini wakiomba huruma kwa mwamuzi. Namna ambavyo walitolewa nje na mashabiki hawa wa Club Africain kwa namba kubwa wanashangilia kwa nguvu, aina ya ushangiliaji ambayo mara kwa kuchukua mataji mengi ya michuano mingi. Ametolewa Stefan ametolewa, Khalid Aucho ameingia, Stefan Aziz Ki amejaza mpira mrefu mbele, anacheza tena kwa kichwa. Mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, akiwa ameshikilia kadi ya njano na anamuonesha Bernard Morrison. Hussein Moez kwenda kukamata mlinda lango na mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika, kadi ya njano. Ilikuwa amezidiwa maarifa na Bernard Morrison, akaamua kufanya madhambi. Haya, Bernard Morrison anakataliwa. Faisal Salum Abdallah naiko tena mali pembeni kule, jaribu kusogea sasa. Adem Garib, Garib Adem anakataa, mlinda lango Djigui Diarra amekataa. Alikuwa yuko huru Joyce Lomalisa hakuwepo kituoni, lakini Job Dickson ni Yannick Bangala alienda kupeleka pressure pale, ila aliupiga na mguu wa kushoto kwa udhaifu, mlinda lango akakaa imara. Dakika 72 zimemtosha, anatambulishwa mchezoni Farid Musa Malik. Farid Musa, Faridi. Musa anasema ni madhambi amefanyiwa Farid Musa. Adem Garib endelea kusogea tena na mpira Adem. No foul kwa mujibu wa mwamuzi, lakini amepuliza kipenga. Ilikuwa mwamuzi kaonesha ishara kwamba hakuna foul, kwamba amefanyiwa madhambi Adem Garib. Alikuwa anataka kupita na Joyce Lomalisa akasema hapana, akampunguza la wachezaji wa Club Africain. Mpira mrefu ndani kule, cheza tena kwa kichwa katika eneo la hatari. Kibwana Shomari, clearance, kaondosha mpira umekwenda nje. Yupo chini, yupo chini Nader Gandri. Mpira mrefu ulijazwa, ikajazwa tena kwa kichwa ndani huku, akaenda chini Nader. Cheza mpira ule tena. Haya, mwamuzi anasema no foul. Mpira uko juu juu, anaondosha mpira tena kwenye eneo la hatari, bado yuko chini nyota wa Club Africain, huku mashabiki wakionekana kughadhibika sana wakirusha. Wakati huo yuko chini Ben Yahya ambaye ameingia kwenye kipindi hiki cha pili, wakishinikiza kwamba amefanyiwa madhambi. Hey, Faisal Salum alinyanyua mguu wake ule, lakini Ben Yahya akawa wa kwanza kucheza mpira kwa kichwa. Aziz Ki Stefan amemtafuta Farid Mussa, ameudhibiti, anaangalia sasa Farid Mussa afanye nini? Farid Mussa kamdanganya mpinzani. Salum Abubakar anaojaza ndani kule, Fiston Mayele set up kwa kichwa, anaojaza ndani kule, Aziz Ki Stefan! We, nani aliwakatia tamaa wananchi? Nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa, wananchi hawa hapa kwenye ardhi ya ugenini. Farid Mussa Malik anatengeneza mpango, unakwenda kwa Salum Abubakar. Fiston Mayele anafanya setup mujarab, Anakutana nayo Stefan Aziz Ki, mwamba kutoka Burkina Faso, anaweka mpira katika wavu. Mlinda lango Hussein Moez unamshinda, mpira unajaa kambani. Wananchi wanatakata, wananchi wanatakata. Popote pale ulipo mwananchi, jipige kifuani mara tatu, sema sisi ni wananchi, sisi tunaiwakilisha Tanzania, sisi tuko hapa kuhakikisha tunakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Game on. Zuhair El Dhawad meweka mpira ule katika difriza. Haya, katika nafasi nyingine unapiga kinaobatiza mpira umeambamba mpaka nje, ni kona. Haya, ameshaujaza mpira mrefu ndani huku kwenda kucheza kwa kichwa na unakwenda nje. Kona nyingine, Zuhair Dhawad haraka haraka na mguu wake wa kushoto amejaza ndani, kimeondolewa. CS Sfaxien ambao wao wanafanya vizuri ndani na nje, kama ilivyo pia kwa Etoile du Sahel, nao wanafanya vizuri ndani na nje kwa maana ya kimataifa, lakini story iko tofauti kwa Club Africain, wenyewe wana bahati ya kufanya vizuri ndani. Dridi Yasin kaiacha moja, endelea kusogea tena mpira. Gareb Adem amefanyiwa madhambi, Gareb Adem na ameghadhibika kweli kweli, kamfuata Faisal Salum Feitoto, anamwambia nyinyi mliifunga Kipanga bao 7, na Kipanga inatokea Zanzibar ambako anatokea Faisal Salum Abdallah, miongoni mwa wawakilishi wengine kutoka Tanzania kwa ujumla wake katika wale wawakilishi 6. Chigijara na wapanga naambia kwenda kuchonga mpira ule tayari ameshaujaza ndani, wekwa kwa kichwa ndani huku, unacheza tena kwa kichwa, bado tulivu hakuna, unakwenda nje. Wameutoa wao Club Africain. Kifaransa ni club, ndivyo ambao wanaweza kusema hii inakuwaje, mbona club afu huku club ni Kifaransa, na hawa ni mafrancophones, yani taifa linazungumza lugha ya Kifaransa kama ilivyo kwa Anglophones. Mbele cheza tena kwa kichwa Dickson Job. Haya, katika nafasi ile anaojaza mpira unakwenda nje, Farid Musa Malik. Na mabadiliko anayofanya Club Africain. Lakini pia Bernard Morrison amekwenda bench, ametambulishwa Bakari Mwamnyeto. Adam Taus ameujaza ndani huku, amecheza kwa kichwa mpira ule, Djigui Diarra amekataa. Bia no goal, no goal, no goal. Lijazwa ndani kule kwenda kuicheza na akakaa imara Djigui Diarra. Uwekezaji mkubwa sana ambao umefanywa kwenye kikosi hiki cha wananchi, matunda yake ndo haya sasa. Ameshaujaza mpira ndani ya box ile, amecheza kwa kichwa na umekwenda nje moja kwa moja. Ops pale ndo anasema hivyo, ops. Wamefanya jitihada kubwa Club Africain ya kuingiza nyota wengi kwenye safu ya ushambuliaji, lakini mambo bado hayajawa mazuri mpaka sasa. Yeye ndo ameutoa nje Gareb Adem. Inamiminwa tena ndani kule, taka kuiunganishia moja kwa moja, mpira unaondoshwa akiwa analalamikia, lakini mambo yamekwenda tofauti. Mwamuzi na rasmi, wananchi Young Africans Sports Club wametinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, na hiyo inamaanisha kwamba Tanzania klabu mbili zimefanikiwa kutinga katika makundi ya CAF msimu huu. Ni fahari, ni furaha kwa Watanzania, ni furaha kwa wananchi Young Africans ambao misimu mingi imepita kabla hawajatinga hatua ya makundi. Biashara ambayo ilikuwa ikiwasumbua kwa muda mrefu wamefanikiwa kuiweza leo hii. Mchezo mgumu kwa pande zote mbili, lakini ni wananchi mwisho wa siku ndio waliofanikiwa kwenda hatua ya makundi. Mpaka dakika 90 za mchezo zinamalizika, Club Africain 0 Young Africans 1, na rasmi Yanga wanakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.